Mradi huu unafanyika katika kijiji cha Mitawa A, kata ya Makata, tarafa ya Makata, ambapo eneo la mradi lililoandaliwa ni ekari 50. Rasilimali fedha iliyotumika hadi sasa pamoja na nguvu za jamii katika ujenzi wa madarasa mawili ni kama ifuatavyo. A, nguvu za jamii zina thamani ya shilingi milioni 16,500,000. B, fedha kutoka mfuko wa jimbo ambazo jumla ni shilingi milioni 23,550,000 ambazo zilitolewa kwa nyakati tofauti tofauti ikiwemo fedha taslimu ya shilingi milioni 20, mifuko 50 ya saruji yenye thamani ya shilingi 750,000 na bati za geji 28,100 zenye thamani ya shilingi milioni 2,800,000. Mchanganuo wa matumizi ya shilingi milioni 20 za mfuko wa jimbo kwa ajili ya hatua ya umaliziaji wa madarasa mawili. Fedha imefanya matumizi katika awamu sita kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ilitumia jumla ya milioni 4,100,000. Awamu ya pili ilitumia jumla ya milioni 3,637,900. Awamu ya tatu ilitumia jumla ya fedha milioni 6,461,500. Awamu ya nne ilitumia jumla ya fedha milioni 1,081,000. Awamu ya tano ilitumia jumla ya fedha milioni 2,840,000 na awamu ya sita ilitumia jumla ya fedha milioni 1,440,000. Hivyo kufanya jumla ya fedha zilizotumika hadi sasa kuwa milioni 19,560,400. Jumla kuu ya matumizi ni shilingi milioni 19,560,400. Pesa iliyobaki ni shilingi 439,600. Mchanganuo wa matumizi ya hizo 19 milioni 19,560,400 ni kama ifuatavyo. Fundi umeme shilingi 150,000, fundi ujenzi shilingi milioni 2,210,000, madirisha ya chuma milioni 1,350,000, aluminium window ambazo ziko kwenye hatua ya mwisho wa utengenezaji milioni 3, na fedha zingine zilifanya manunuzi ya malighafi za dukani kama vile simenti, rangi, gypsum board, gypsum powder na kadhalika. Hatua iliyobakia kwenye madarasa haya ni kuweka madirisha ya vioo na kupachika vioo kwenye venti za milango miwili. Naomba kuwasilisha. Asante. Imeandaliwa na ndugu Shazil Cuthbert Meta, ni kaimu mtendaji wa kijiji cha Makata. Asante.